Wengine hufa kwa uchungu wa rohoni wasione mema kama.
Some die because of bitterness in their soul, never to taste good.
Mbona wewe umeitwa na uhuoni mema?
Then why were you called and never seeing good?
Na yeye aliyekuita anasema samehe, achilia.
And the one who called you, he's saying forgive and pardon.
Maana ukisamehe wakukoseao ndipo nami nitakusamehe makosa yako.
Because if you give those who err you, that's the time I'll also forgive you your errors.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekuita kweli, lakini umekataa kumfuata kwa hili neno hili.
He has really called you, but then you have refused to follow him in this word.
Wasema amuke kama yule nimpende kivipi?
You are saying, a wife like this one, how do I love her?
Hao wahubiri hawajui anayonifanyia mke wangu.
Or these preachers don't know what she is doing to me.
Mkaza mwana yule nimpende kivipi?
Or that daughter-in-law, how do I love her?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa utaona unakaa gizani, kwenye tabu, kwenye magonjwa, kwenye dhiki,
So you find that you are in darkness, where there are problems, diseases, and tribulation, because you are refusing to follow him.
maana umekataa kumfuata. Kupenda hata yule mubaya umekataa.
Even to love even the evil one, you are refusing that.
Wasema na waseme yote, lakini mimi
You're saying, let them say everything, but I
najua mwanangu
know my husband.
alileta shetani hapa mjini hapa.
He's brought a devil in the homestead.
Na ukiendelea kumchukia mtu kama huyo, ataendelea kufanyishwa maneno ya kukutia uchungu.
So if you continue hating such a person, and he will be made to continue doing things that bring you bitterness.
Lakini ukasamehe na uachilie, ujue mwana huyu
But if you can forgive, and then you pardon, that knowing that this daughter
ndivyo alivyolelewa kwao.
is the way she was brought up at her home,
Maana si mwanao alifanya kuja.
because she's not your daughter that you begat, she just came.
Umhurumie, umuombee,
That you be merciful to her and pray for her.
umsikitikie yuko dhambini kwa kukuchukia wewe
And be sorrowful to her because she is in sin for hating you and despising you.
na kukudharau wewe. Umsikitikie mkaza mwana huyo, utakuwa nuruni ya uzima.
And then you are sorrowful to her. So you will be in the light of life.
Maana hivyo unapopenda mtu kama huyo akuchukiaye, asiye kupa heshima unayostahili kama mama au baba, hivyo umefuata Bwana Yesu.
Because that way, when you love such a person who is hating you, so because who does not give you the honor that you deserve, like a mother or a father, so that way you are following Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Hivyo huo umefuata Bwana Yesu,
So that way you are following Jesus Christ.
umemfuata.
You are following him.
Anasema usichukie watu, nawe unafuata.
He's saying don't hate people, and you follow him.
Huko ndio kufuata Bwana Yesu.
That is now following Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Utafika kwa uzima,
So you're going to reach the life.
utafika kwa amani.
You'll be able to reach where peace is.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wengi hamfiki kwa mema, mko kwa Mungu wa baba missionary aokoaye abarikie, lakini mmekataa kumfuata.
That's where many of you don't reach to good things. That you are in the God of the founder mother who blesses, but you are refusing to follow him.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wafuatao Yesu anawafikisha nuruni,
But those who follow, Jesus makes them to reach where there is light.
nuru ya baraka, nuru ya amani manyumbani, nuru ya kupona magonjwa sugu.
The light of blessings, the light of peace in the house, and the light of getting rid of all chronic diseases.
Amen.
Amen.